Bwana, leo kuna tukio moja ambalo linafanyika, tukio la kibabe la kimjini mjini, Wanyamwezi wote wametimba hapa. Ni by the way ni birthday party ya mshikaji wetu mmoja anaitwa Rashidoni. Rashidoni ni producer wa studio ya Isba Record. Isba Record ambayo iko chini ya mume wake na Quindelin Ishaka. So tumekutana na washikaji wengi sana hapa, na hapa pembeni yangu niko na Bibo Climax, na Climax mnamfahamu vizuri sana, ni Mnyamwezi mmoja ambaye ana flow moja ya kipekee kali sana. By the way, Climax ametulia, amekuwa kimya kwa muda sana. Tunataka tujue mawili matatu, kwa nini amekaa kimya kwenye mziki, ni nini amekwama, maisha yamekuwa magumu, mziki umekuwa mgumu, au shida ni nini? So tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na mziki. Mzee, mambo vipi mwanangu?
Bwana, fresh kabisa, fresh kabisa.
Vijana wengi kama kina Moko hapa, wakati uko kwenye game na tamba walikuwa bado wako kule ndani. Mimi nataka waambie neno moja kwamba we ni nani na ambaye tunaongea naye sasa hivi. Jitambulishe kwa ujumla.
Bana, mimi naitwa King Bibo Climax Talent Boy the baddest genius. Kitambo sana tulikopo na washikaji zangu tulikuwa tunajiita Mexicana La Cavela. Unajua mpaka nikisema Mexicana La Cavela najua kabisa watu wanajua kabisa hapo wanamuongelea nani.
Mexicano.
Wanamuongelea mnyama mmoja hivi anaitwa King Bibo. Hai, yeah.
Yeah, unaweza kuwakumbusha labda kwa freestyle moja kali sana ambao labda itawapagawisha, okay, kumbe ndo huyu.
Tuna waficha kwa tacha wapati picha wanasachi, tuna scratch na hizi scratch kwa vocha beat wana machi na wasqueeze kama scrub watuonapo wanakuwa mabubu na wasurubu kwa hizi stanza ni mzuka wote wanatubu. Kamba tu kamba la Kavela ndo inabamba ngome mesha wamba za makatu sizubeki shamba mix kana ndo inatamba seni hatari senda wabishi wa hii sayari jabari limeshakumba watu wako hatarini. Yeah.
Moko bwana wewe, bwana endelea basi kidogo ndugu yangu. Tubalishie hata style nyingine pia.
Yeah.
Leo tuko na wewe bwana.
Yeah.
Yeah.
Nasilimisha kwa flow zenye ukali wa mkameme, sumu choo na usiombee niziteme, niko mwendo sana sio nchecheme nchecheme, pumzi zimefungana wakifuata waheme, climax pesa kama hujui jua sasa nina flow mnato ukitega sikio umenasa, chizi wa mastaili ya uchizi na zua mikasa, noma nazamisha dimbani wanapapasa, mjuzi wa maujuzi kwa ujuzi ndo nimefuzu, nikiziunga nyuzi kwenye ugunduzi unakuwa zuzu, midondoko inayokupa steam kikauzu, minyooko inakupa wazimu inakuwa mkazuzu, kali kila sekta najizamisha na tesa, gonga za kucheza na gonga na za kunesa, sweet flow naso bidhaa ya baharesa na kusuza low, naitwa Bibo Talanta Pesa.
Bwana wewe hatari sana. Bwana Moko, mimi nakuomba uje hapa. Njoo ndugu yangu. Njoo my brother. Njoo tufanye kitu hapa kizu. Njoo simama. Unaweza kusimama hapa? Yeah. Simama tu hapa tu. Kiroho safi. Bwana, huu ndo Climax Bibo King. Ni mtu mmoja ambaye ni hatari sana kwenye conference. Mimi kabla sijaingia sana kwa wewe Climax, nimekuona uko karibu sana na Mocco Genius. Kabla tujaingia kwenye maisha yako sasa, ni tupeleleze Climax uko wapi, uko wapi? Nimeona una ball sana na mwanetu Moko. Moko tunamjua ni producer mkali sana, ni mmoja wa producer ambaye kafanya mauaji sana 2019 na hii 2020. Ndio maproducer pekee ambao wanasimamisha town hapa. Tujue kwanza wewe na Moko mkoje kwanza kabla ya yote.
Mimi na Moko tumeshakuwa familia. Unajua tulianza kuwa marafiki tukaja kuwa washikaji, lakini kwa tulipofikia tumekuwa familia. Nikisema familia namaanisha kwamba jambo lake lolote, iwe la alfajiri, iwe la asubuhi, la mchana, la jioni, la usiku wa manane, tunaweza kuwasiliana, tunajuana kifamilia zaidi, home na nini, unajua. Kwa hiyo hata sometimes mimi mama yangu anapokuwa labda ananikosa, anajua kabisa nikimpigia Moko ataweza kujua Bibo atakuwa yuko wapi, umeona. Lakini pia mbali na vyote tunakuwa mbali na muziki pia tunashirikiana tena vitu vingine vingi, kwa sababu unajua mnapokuwa washikaji lazima mmoja, yani lazima muwe watu ambao kuna vitu mna bond ili kusudi kuweza kusukuma gurudumu zima la maisha kama vijana. Kwa hiyo na vitu vingi na vihitaji kwake na nisema anavipata kwangu, lakini pia mimi mwenyewe pia na vitu vingi navipata kwake. Kwa hiyo yeah man,
Okay. Yo. Okay, mzee baba. Kama kawa.
kama kawa kabisa.
Kwanza tujue mzee, hivi ni miaka mingapi sasa hivi tumekaa kimya?
No, yani unajua kwa miaka hapana, nadhani project yangu ya mwisho ilikuwa ni si mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili, sio?
Mwezi wa pili mwaka huu?
Mwezi wa pili mwaka huu, yeah. Yeah, yani kwa sababu kilichokuja kutokea ni kwamba nilitoa kwanza audio.
Alafu then nikaja nikatoa video. Kwa hiyo audio nilitoa mwaka jana.
Okay, simama hapo kwanza. Wewe kwenye mziki wako unahisi kuna mabadiliko au hakuna?
No, mabadiliko kwangu mimi yapo kwa sababu unajua game inakuwa. Alafu kuna speed inahitajika sana kwenye industry ambapo lazima ukubaliane nayo. Kwa hiyo lazima unakaa unaangalia ni nini ambacho sasa hivi watu wanakihitaji ukifanya. Watu wanataka makelele. Nikisema makelele inamaanisha kwamba yani watu wanataka kunisikia kila sehemu. Yani sio kama vile ambavyo labda ninavyofanya, let's say kichofanya labda wimbo uje usikie ni kwa sababu sifanyi makelele. Kwa hiyo tumekaa tumeona kwamba okay, watu wanahitaji kitu hichi. Unajua sio lazima ufanye back to back, lakini kuna makelele fulani unaweza ukayafanya, yani unatoa ngoma lakini kuna vitu unakuwa unavifanya pia na nini ili kusudi watu wawe busy na wewe. Unajua sasa hivi ukidelay tu watu wanakuacha kwa sababu watu wengi sana wako speed. Yani vitu vingi viko speed. Yani unaweza ukaingia kwenye mtandao ukakutana na vitu karibia hata 100 ambapo hata usijue ulianza na kitu gani. Yani unaweza ukaingia pap ukamkuta ukakuta mimi Bibo. Hujakaa sawa mkuta Moko, hujakaa sawa yes, tukizi. Hujakaa sawa, unajua zile. Kwa hiyo sasa mpaka vitu yani vitu vinapotea.
Je, tulie
Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba kinachohitajika ni kitu fulani. Kwa hiyo ndo tunataka kuanza sasa kufanya hicho kitu, kwa sababu unajua ukipingana na ukweli maana yake ni kwamba hujitakii mema katika industry yako. Kwa hiyo lazima ukubaliane na ukweli. Game imechange, lazima ukubali. Kuna vitu vinahitajika, lazima ukubali. Kuna vitu vinatakiwa kufanyika, lazima pia ukubali. Yani ili kusudi uwe hivyo ambavyo wewe unataka au uwe kama ambavyo wengine unawaona, lazima uende sawa.
Okay, sawa. Nimekunoti kitu kimoja Bibo. Wewe yani mtu akikuona kwa mara ya kwanza na Junior hapa. Si unaelewa Moko, eh? Ni sasa mimi nikimwona Moko na wewe producer huyu. Si unaelewa? Yani kuna identity yako ambayo tayari imekutambulisha. Moko kaweka kitu hapo kwamba kuna namna fulani unaweza ukaswitch.
Yeah.
Si ndio?
Kabisa.
Huenda labda mimi kwa mfano mimi ujiulize muda ule nilikuwa nakusikia lakini sasa hivi kwa nini sikusikii?
Yeah.
Huenda pia kwa sababu umeswitch.
Yeah, kabisa.
Kwa maana gani?
Yes.
Yaani kuna aina fulani ya mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia Bibo kwa sababu ni rapper.
Bibo yule.
Si unaelewa?
Yeah man, yeah man.
Baada ya kuswitch ina maana mimi nitaendelea kufuatilia rapper ila unahisi hiyo haiwezi kuwa na athari kwa mashabiki zako.
Kumbe mimi nipo huku, yeah man.
Alafu lingine pia, unapoamua kuendana na kasi ya mashabiki, si ndio? Ina maana sasa mashabiki wanakuendesha, ila wewe hutaki kuwapa kile ambacho wewe kilikusukuma kuingia kwenye mziki.
Kwanza ili kusudi uwe shabiki lazima uwe mfuatiliaji. Kwa hiyo unapofuatilia kitu chako ndo unapata kumgundua mtu wako. Umeelewa? Alafu mabadiliko ni ile kuonesha sasa uwezo wako ambao wewe uko nao. Yaani sio kwamba ni ubaya, ila tu ni kwamba wewe si shabiki yangu, umenikubali Bibo nikiwa na rap, nataka nikuoneshe kwamba mimi nina uwezo wa kufanya pia kitu kingine, kama jinsi ambavyo Moko producer amekwambia kwamba sio kwamba afanye beat za hip hop, lakini anafanya beat za aina nyingi. Kwa hiyo anapotokea rapper kwenda kufanya naye kazi, basi atafanya naye. Kwa hiyo kwa mashabiki waliokuwa wanamzoea Moko kwa kumsikia akiwa ana produce nyimbo za kuimba, sasa watamsikia akiwa ana produce ngoma za rapper. Kwa hiyo shabiki fuatilia, yani sifa ya shabiki inabidi uwe mfuatiliaji, yani usiwe mtu wa kudanki danki, alafu unapofuatilia ndio unapata kunijua sasa kwamba huyu jamaa ana uwezo huu. Kwa hiyo itafika engo nitafanya kitu cha mieyusho unaweza usipende. Umeelewa? Lakini pia katika mziki ulivyo ni kwamba hakuna utakachokifanya kisimchukue hata mtu mmoja. Kwa hiyo nitakapo labda mimi sina chana nikasema hebu ngoja leo niimbe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu nawaleta sasa wawe kwangu kusudi sasa waanze kunifuatilia. Sio kwamba wale wa mwanzo ambao walikuwa wananisikia nikichana nimewatelekeza. No, nahitaji sasa niweke mashabiki wengi wengi mpaka niwe sasa kwamba nina mashabiki wengi, yani wapenda taarabu na ni mashabiki zangu, wapenda singeli ni mashabiki zangu, wapenda kitu fulani mashabiki zangu. Nafanyeje? Lazima nijitune, sio kutoka nje ya mfumo kwamba umepigiwa beat ya singeli wewe ukaimba singeli. Umepigiwa beat ya singeli, wewe ni rapper, rap kwenye hiyo beat ya singeli. Umenielewa? Kwa hiyo kinachobadilika kwangu mimi ni beat, sio mimi mwenyewe.
Ni beat.
Yaani huwezi nisketi sijui kisa umepigwa mchiriku basi mimi nikaenda kuimba mchiriku.
Singeli na mchele.
Maana yake hapo sasa nakuwa sina category.
Identity yako.
Yaani nakuwa sina. Kwa hiyo lazima ni stick kwamba mimi ni rapper. Of course mimi ni rapper. Ila ni rapper ambaye naweza nikafanya rap yangu Kwenye beat yoyote nitakayokutana nayo kwa wakati huo, kwa kuonesha tu kwamba mimi nina uwezo mkubwa.
Okay, sawa Bibo. Sasa hivi najua kuna marapa wengi sana ambao wanafanya vizuri, wengi tu, si ndio?
Kabisa, sana sana tena. Yeah, no.
Mimi nataka unitajie marapa kama watano tu, ambapo kwa sasa hivi kwa tunavyojua ukali wa Climax, si unanielewa vizuri? Yaani tukikuweka nao, yani unaweza ukasarenda bana we, hebu nikanywe maji kwanza.
Hiyo hamna. Hiyo hamna. Yaani rapper kusema eti bana huyu jamaa mimi simwezi, hiyo hamna. Yaani hamna na hata kuja kutokea. Niulize kwa nini?
Kwa nini? Ndio tuende kwenye swali.
Ni kwa sababu hakuna kitu kipi utakachokifanya wewe mimi ukanishtua. Ni nini? Style nayo. Ni nini? Mistari nayo. Ni nini? Vina navyo. Ni nini? The way ambavyo unadondoka kwenye hiyo beat, I can pia. Yaani umefanya kitu gani mpaka mimi niseme bana hiyo hatari hiyo. Hiyo hamna atakayekuja kufanya hicho kitu.
Okay, labda wewe unashtuliwa na nini?
Yaani mimi mtu mpaka akanishtua. Mizani, kwenye mizani yake ya uandishi. Yaani mzani wa ule mstari ndo unaweza ukanishtua.
Okay.
Ambapo wengi wana mizani yao ni 3 2 4, 3 2 4. Kuna watu wanakupigia 8.
Nani? Hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kukushtua.
Hapana. Hakuna. Yaani nisiwe mwongo, yaani hakuna rapper anashtua. Yaani ndo hiyo ibongo nakwambia, yaani hakuna rapper anashtua kwamba mama, no, hajatokea huyo rapper.
Bongo lakini. Okay.
Yeah.
Sasa marapa gani ambao sasa hivi unawaona mbali sana? Kwa wewe of course umekutana na watu unajua tofauti moja na marapa wa sasa hivi, wewe umekutana na watu kama kina Fidi. Yaani wewe si unaelewa vizuri? Yaani kwenye mbanga zile watu wanapiga freestyle na wewe umo, kina nani, kina Joe, si unaelewa vizuri, akina Jinako, akina nani weusi nani Lodai, si unaelewa vizuri, kina Niki wenyewe. Sasa wewe una experience yani. Yaani kwa hawa sasa hivi ambao wanachipukia, obviously ni legend. Hawa ambao wanakuja sasa hivi, yani unaona hawa design kama wanaenda mbali sana.
Kiukweli kabisa unaweza ukamuona mtu ukasema huyu ataenda mbali, lakini anakuja kukudisappoint kwenye track ya pili au track yake ya tatu. Umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu kusema direct moja kwa moja kwamba huyu jamaa ni mbaya. Ila wanachokifanya rappers hawa sasa hivi ni ile njaa ya kufanya kitu fulani kizuri kwa muda huo, na kweli wanatuchukua kwamba bwana dogo, nimesikia visa dogo moja hivi mbaya, lakini unapoendelea sasa kumsikiliza ile inayofuata unakuja kugundua kwamba huyu bwana kumbe ana rap tu.
Yeah,
Yani mimi nikajua labda nitakuja kumsikia tena akifanya kitu fulani kikubwa. Sema tu ndo hivyo, unajua kwa sababu industry ilivyo ni ndogo kwa rappers, ni kidogo sana. Kwa hiyo inamfanya mtu anatamba kwamba mimi noma, mimi noma. Lakini mimi kila siku naambiaga watu, naambia kipindi kile ambacho sisi tunawasikiliza mabrother watu kama kina Jay Moe, ilikuwa ngumu kusema wewe noma, kwa sababu that time unasema wewe noma, Professor J kaachia ngoma tayari. Ukisema wewe noma, Fid Q tayari yuko hewani. Ukisema wewe noma, kuna Marehemu Langa. Unaposema wewe noma, unamsikia Ngwea tayari kashakanyagisha. Yaani ukijifanya tu wewe noma, kuna mtu Black Rhino. Yaani ukijifanya wewe noma tu tayari na imeenda.
kuna mtu kachia.
Lakini sasa hivi unakuta yani hujakaa sawa solo thing.
Pandesele huyu hapa.
Unaona sasa mimi noma yangu iko wapi?
Mimi nani?
Sijui unaelewa. Lakini kwa sasa hivi mtu una haki ya kusema wewe noma, kwa sababu ukiangalia unakuta mpo watano. Yani kwa sababu kama sasa kusema taja rappers 10 hawafiki. Utasema nani? Utarudi utazunguka hapo hapo, utasema Muoni Central Zone, utasema Country Boy, utasema sijui nani. Yani Lunyas ndo madogo.
Mimi
Yani sasa ndo utataja hao yani hawatimii, sijui unanielewa.
kweli.
Alafu sasa mbali na kuwa hawatimii, pia hao pia wenyewe hawashindui ile kwamba oya
Yawashtui yani.
bana kaachia mzigo huo, sijui itakuwaje. No. Kwa hiyo wanachia tu ngoma, inapoa support, inafika pale easy tu, yani unajua zile kwa hiyo yani unakuta let's say labda mtu kama mimi hivi naweza nikatoa ngoma leo isikufikie wewe, sio?
Basi baada ya mwezi miezi kadhaa inaisha.
Kaya nikatoa tena nyimbo nyingine, nikatoa tena nyimbo nyingine. Kinachokuja kutokea ni kwamba mikanyagisho iko mingi. Yani unajua imani za watu zimeshatoka kwamba kuna rappers. Ndio maana watu hawa attention kufuatilia.
Lakini ni rahisi leo hii kumgundua kuna msanii fulani wa kuimba kaingia kwenye industry. Ni kwa sababu gani? Wana hiyo kwamba akiingia unajua kutokana na kwamba wamesha poa tension kwamba kuna watu wanaimba hivyo. Kwa hiyo mimi natamani kuona rap, watu wana rap sana. Yaani natamani kuona watu wanakuwa wabaya kwenye kurap. Yeah.
Kuna tulikuwa tunapiga story na watu, tunasikilizaga interview za marapa wetu. Unajua akifika kwenye interview, huyu mimi hakuna rapa wa kunigusa. Mimi hakuna, yani hapa Bongo hakuna. Na yule mwingine pia ukiongea naye hakuna, mwingine akifanyia na interview hakuna. Yani imekuwa wasanii wa hip hop ni wagumu sana kukubali, yani kwamba yani fulani mkali, yani mtu wa kurap ni mgumu, yani.
No, Kuna vitu viwili. Kuna mtu mkali, alafu na mtu anakutisha. Mkali ni wengi sana wakali. Ila kukutisha ni kwa maana kwamba hata ikitokea umekutana naye kwenye ngoma moja, unasema hii leo kazi ipo.
Alafu kuna kitu niongezee. Nafuatiliaga sana interview za marapa. Yani ikifikia kile kipengele kwamba piga freestyle. Piga freestyle. Hapo waga ni challenge sana. Kweli waga najua kuandika au ni zile za kwamba niandikie mwanangu mimi nikapige. Piga freestyle.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba let's say labda mimi ningekuwa ndo presenter, unajua mtu akisasema huwezi kumzuia mtu kwanza kusema yeye ni mkali.
Hivi
Huwezi kumzuia kwa sababu yeye anajiamini, yeye ana nafsi yake, which is good. Yaani mtu lazima ajiamini kwanza yeye binafsi. Lakini unapokuja kwenye ukweli, ukali wa rap yani upo kwenye engo nyingi sana. Nyingi, kwa sababu mbali na wewe uandishi wako. So mtu unaweza ukamuuliza kwamba unatumia muda gani kuandika verse yenye mistari 16. Wewe si mkali, unatumia muda gani kuandika verse yenye mistari 16? Atakupa jibu. Jibu lake kama ukiona ni uongo, mwambie andika kuhusu kitu fulani.
mtajue.
Alafu kama ukiona ni ukweli, unaweza ukaacha. Kwa hiyo sasa kuna vimitego mitego vingi. Ndio maana mimi mtu akaniambia mimi sijui mimi mkali kwenye, sijakataa, ila mkali kwenye kitu gani? Yaani wewe mkali kwenye nini? Ona hata na biti. Sasa hiyo si kila mtu anaweza.
Okay, sawa. Wewe kwa mfano mtu akwambie ni mkali. Yaani wewe yani unasema huyu ni mkali. Anatakiwa kuambie kwamba ana uwezo wa kuandika verse moja kwa muda gani?
Uharaka, yani lazima uwe na uharaka kwamba unajua so issue sio tu kuandika verse. Kuna mada nyepesi. Yaani kuna mada zingine nyepesi tu, yani ukipewa unaweza ukaandika tu chap chap. Kwa kuna mada ngumu unapewa. Sasa isijalishe, yani wewe ni mada yoyote iwe ngumu iwe nyepesi, wewe unabidi ufumuke.
Unahisi kwa nini muziki wa hip hop umekuwa kipekee sana yani? Yaani kuelezea mzee mpaka mtu ujue hiki ujue hiki ni kwa nini? Yaani mpaka kuna zile kanuni zao.
No, yani ni kwa sababu ni kitu ambacho inabidi kidumu. Yani hip hop ni muziki ambao inabidi udumu. Yani unavowasilisha kwa watu inabidi ifike, iwasafishe, iwape njia, iwape mwanga, ifanye kila kitu. Yani kama unajua ilivyoanza ilikuwa kama ni kupaza sauti, kama ni utetezi, kama ni kitu fulani. Kwa hiyo lazima uwe una vitu vya msingi unaviongea. Isiwe burudani. Unajua kuimba ni burudani, kwamba una relax na nini na nini. Lakini rap ni inabidi usikie huyu jamaa ananiambia kitu gani, kwa sababu tumepewa muongozo mrefu, yani mistari 16 mizima. Tofauti na kuimba mistari 4 mtu kamaliza. Lakini kwenye mistari 16 kwa maana yake inabidi tusikie. Kwa hiyo kwenye mistari yake 16 yote ile tuelezee yani vitu vinakuwaje na nini na nini hivyo.
Wewe sasa hivi shabiki akisema Bibo umepotea unamwambiaje?
Ana haki kusema nimepotea, la inabidi sasa afafanue tu kupotea kwenye nini.
Kwenye muziki.
Sasa unaposema kupotea kwenye mziki ni kwa maana wewe unisikii. Kwa hiyo
Ndo maana nakwambia unamwambiaje?
ndo no, kwa hiyo shabiki akiniambia Bibo umepotea kwenye mziki, muda tu. Ya, kwa hiyo nitamwambia kuwa na subra, alafu nipe muda, muda utafika. Kitatokea kitu kikubwa ambacho wewe sitakudisappoint. Yeah.
Sasa kutoka huu mpaka sasa hivi mpaka upewe muda, ni vitu gani ambao ulipitia? Sisi nataka kujua labda challenge ambazo ulikutana nazo nini?
Muziki umeshakuwa biashara. Unaelewa? Tofauti na zamani. Unajua zamani ilikuwa ukiwa una kipaji tu inatosha. Ya wala hutahitaji kitu kingine chochote. Lakini sasa hivi kipaji hakitoshi. Connection, raia pia wanataka uwe na video sijui umenielewa, uwe na vitu vingi vya kufanya, unajua zile media zimekuwa nyingi na zote inabidi uattend na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta hata wawekezaji Wamekuwa wazito kuwekeza kwenye rap ni kwa sababu ya makelele ambao wanayasikia nje kwamba rap iko hivi, rap iko hivi, rap iko hivi. Kwa hiyo mtu kama unakutana na challenge kwamba taje utoe ngoma, unajisimamia mwenyewe, unajua zile, alafu kila kitu inabidi ukifanya wewe mwenyewe, umeona. Kwa at least tu unashukuru Mungu kwa kipaji changu, nashukuru kwa sababu ndio kinanifanya walau naweza kuwa na mtu kama Moko ambapo na rekodi, walau naweza kuwa na mtu kama Estukiza ambapo na rekodi, walau naweza kuwa na mtu kama Rashdoni ambapo na rekodi. Kwa kipaji kimeniokoa, vinginevyo ningekuwa napitia challenge kubwa hata ambapo ningesema hata bana mimi muziki tena basi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu akanipa kitu ambacho naweza nikarekodi kwa maproducers pasipo wao kuniambia kwamba Bibo tunahitaji utulipe au nini. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo na pia kwa sasa hivi nilipofikia pia naweza pia nikafanya video kwa director wangu Kilonzo, unanielewa bana, pasipo kuniambia nahitaji chochote. Kwa hiyo kilichopo sasa ni ile kufanya sasa ile kitu kuiwasilisha hapo sasa. Hapo hamna kwa watu hapo sasa ndo stage ambayo huwezi kusema eti nashukuru hapo pia napo nimepaweza, ni kwa sababu hakuna wa kunifinance. Yeah.
Okay.